Hapa ni nje ya uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Tayari timu ya Mpenja TV tumefika mapema asubuhi ya leo kwa ajili tu ya kupata muonekano wa uwanja huu, lakini pia mashabiki kwa namna ambavyo wanaendelea kuwasili. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa mabasi bora kabisa ya abiria ya Katarama Rakshal ambayo yanasafirisha abiria na safari zake zipo kila siku kutoka Dar Mwanza, Dar Mbeya, lakini pia Dar Dodoma. Unaweza kutembelea ofisi ambazo zipo pale Dar es Salaam ambazo zinapatikana pale Urafiki, Shekilango, lakini pia bila kusahau stendi ya Mbezi kwa Magufuli. Ukija sisi Mpenja TV tumefika hapa Mwanza na tumesafiri kwa uzuri kabisa kutumia mabasi hayo bora ya Katarama, lakini pia kwa uzuri zaidi unaweza kukata tickets kupitia online. Unatembelea pale www.kataramaluxury.co.tz. Kwa mbali naona Costa likiwa limeandikwa Yanga Unbeaten Fans. Bila shaka hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wanawasili kutokea Dar es Salaam kuja hapa Mwanza kwa ajili ya kushuhudia mchezo. Tuende kwa pamoja tukazungumze nao na tusikie kile ambacho wanakizungumza. Ni tawi kutoka Dar es Salaam, Yanga Unbeaten Fans wakiwa wanawasili hapa. Dirishani anaonekana Frank Yanga akiwa anaimba, na yote ni kuja kushuhudia mechi ya Pamba dhidi ya klabu ya. Punguza kidogo sauti. Kidogo. We, mbona mmekuja Mwanza mna vibe kubwa kiasi hiki?
Tumekuja na vibe kubwa kutoka Dar es Salaam kuzifuata pointi tatu muhimu.
Yaani mmelala njiani
Tumelala njiani kwa ajili ya Yanga yetu.
na wala hampoi.
Wala tupoi mwanzo mwisho.
Matarajio yako leo hii kwenye mchezo dhidi ya Pamba?
Pointi tatu muhimu.
Muhimu. Pamba nao wanazitaka.
Ila pia mimi nazitaka zaidi. Mimi nazitaka zaidi.
Usiniambie. Hebu waambie kwamba Pamba tumefika Mwanza na tunazitaka alama tatu.
Sisi mashabiki wa Yanga Unbeaten Fans kutoka Dar es Salaam, nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika Mwanza salama, na hii ndo kambi yangu mimi nyumbani kwetu. Pointi tatu muhimu na tunaondoka na pointi tatu kuelekea Dar es Salaam.
Umeshuhudia ahadi walizopewa?
Achana na masuala ya ahadi, Yanga ni timu kubwa sana, ina wachezaji professional. Elewa neno professional. Yes.
Asante.
Asante sana.
Namuona pia Frank Yanga akiwa anashuka bwana, uko vizuri. Mbona kama umekesha?
Bwana. Ni kweli. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili pia ni waombe mashabiki wa Yanga. Of course ni timu yao. Unajua unavyoileta Yanga Mwanza na sasa umeileta nyumbani. Cha kufanya kwamba ni kuiombea tu dua timu yetu ifanye vizuri, kwa sababu mchezo wa leo mimi kwa upande wangu mimi ni mgumu. Kwa sababu gani? Tunacheza na timu ya Pamba hapa kwao, hapa ni kwao, lakini pia ni wenyeji wa huu mchezo. Kwa hiyo tusije tukajiachia sana tukabweteka, kwa sababu nao pia wanapambana na wanadamu na wana maji.
Na umezisikia pia ahadi ambazo wameahidiwa. Yaani sio tu
Sizungumzia ahadi, sisi tunachopishana na Pamba ni profile tu. Lakini wachezaji ni wale wale 11, walimu ni wale wale, mashabiki ni wale wale. Tunachoshindana nao ni neno moja tu kwamba profile ya Pamba na Yanga ni mbingu na ardhi. Kwa sababu Yanga wakati anapambana kwenye mashindano makubwa, huyu Pamba labda kwao ananyonya huku Mwanza. Lakini mwisho wa siku tunakwenda kuzichukua alama tatu, kwa sababu ndio alama ya kwenda kuchukua namba ya ubingwa.
Na kuna namna ambavyo pia unakitazama kikosi chako kitoka kushinda pale Kigoma, kinaweza kikaenda kucheza mchezo wa namna gani leo hii?
Kwanza nimerudia tena pale pale kwamba wanachama wa Yanga ni kuwaombea wachezaji wao wafanye performance nzuri kuelekea mchezo wa leo. Lakini lingine ni kwamba kinachokwenda kuiadhibu hii mechi ni profile
Wanakufa.
Wana?
Iwe isiwe wanakufa.
ya Yanga na Pamba ni mbingu na ardhi.
Usiwafiche, wanakufa.
Mbona anajiamini sana?
Mtaalamu wetu. Mtaalamu wetu.
Ndio anafanyaje?
Mtaalamu wetu.
Mtaalamu, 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 njoo bwana.
Mtaalamu wetu.
Njoo mtaalamu.
Huyu ndo mtaalamu wetu.
Lazima atie neno. Mtaalamu kwenye engo gani?
Mtaalamu Pamba anakufa ngapi Pamba?
Adadavue.
Tatu.
Tatu. Sasa mtaalamu akishazungumza
Anakufa tatu.
Mbona unanitisha?
mimi.
Mchezo bado.
Mtaalamu akishazungumza tatu, mimi ni bishe, mimi ni nani?
Mimi nikisemaga ndo jambo hilo hilo kinakuwa.
Huyu ndo mtaalamu wetu.
Panakufa tatu.
Pamba Azam
Tatu, tatu tu.
Wewe unaona hizi mvi unajua ni za kawaida hizi?
Pamba anakufa tatu. Tano watakufa mechi kinayofuata. Japo sijajua ni na nani. Na Simba Basi ndio hivyo.
Yaani kwamba leo
Leo tatu.
alafu
Mechi hiyo kinayofuata ndo anakufa goli tano.
Nani hao?
Hivi nani anafuata?
Ah, Simba, Simba.
Haitwi Simba siku hizi.
Makolo.
Haitwi Makolo siku hizi. Yaani Simba alichobakiza sasa hivi ni lile bichwa na utani wa jadi. Lakini kwenye upinzani wamwachie Azam kwa sababu yeye ndo anaweza kubishana na Yanga kwenye mbio za ubingwa.
Tuzungumzie pia performance za viwango za wachezaji tofauti tofauti ukilinganisha na mchezo uliofuata, lakini pia umguse, unatamani kumwona mchezaji Kangalombo akianza?
Mimi kwanza nawaamini wachezaji wangu wote. Na ndio maana kwenye swala la kuchagua mchezaji nani haanze nani asianze, huwa mimi nilipeleka hilo jambo kwenye benchi la ufundi kiukweli, nikiwa kama mwanachama wa Yanga, kwa sababu hiyo sio taaluma yangu. Lakini wachezaji wa Yanga waliosajiliwa wote ni wazuri. Lakini yani yeyote akianza ni mzuri, kwa sababu hata leo mechi ya Pamba leo dhidi ya Young Africans, hata akianza Mshela acheze namba 2, sisi tunashinda hii mechi.
Kwa hiyo yote akianza wewe sure. Bwana harusi.
Narudia tena, hata Mshela acheze namba 2 mechi hii tunashinda, kwa sababu Yanga anapofika swala la ubingwa, ukitaka kuamini Yanga anapofika swala la ubingwa muulize Simba. Simba alichagua mechi ya kama nakumbuka Simba tushacheza naye Mwanza hapa. Goli alifunga Feitoto hapa. Kwa hiyo unavyomleta Yanga Mwanza, sasa umemleta nyumbani. Hiyo haiharibishi. Hata Baraka Mpenja anafahamu kwa sababu mechi ile alitangaza yeye.
Sawa, tugusie pia kiwango cha kocha Hamdi Miloud. Ramovic ilikuwa inaitwa Gusa Achia twende kwa huyu, mnampa jina gani?
Huyu tumempa jina la yeyote anafunga. Mchezaji yeyote anafunga. Ndio jina ambalo tumempachika huyu.
Yoyote?
Mchezaji yeyote anafunga.
Na haijalishi ni nani.
Haijalishi ni nani mchezaji, kwa sababu yani iwe kiungo iwe beki, na sasa hivi amebakiza Diarra tu kufunga goli, na uhakika kuna siku Diarra, kwa sababu kabla hajawa golikipa alicheza namba 6.
Uwe kiungo, uwe beki.
Kuna siku naye atatengeneza mfumo wa kupata goli. Yeah.
Na kikosi cha namna gani ambacho natamani kianze leo, yani kile prediction kwa Frank?
Kwenye mimi kwa upande wangu mimi siwezi kumuingilia mwalimu. Nasema mchezaji atakayepangwa leo kupambania nembo ya Young Africans tunapata ushindi pale.
Sawa, mimi nikushukuru na nikupe pole na safari, ukapumzike kidogo alafu baadaye tukutane hapa kwa ajili ya kutazama matokeo.
Haya. Haya, asante sana. Asante sana.
Sawa.
Asante sana.